Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Shangilie Bwana tena kwa mikono yako miwili na vigelegele pamoja na miruzi mingi ya kutosha. Jamani haleluya! Jamani haleluya! Jamani haleluya! Amen. Naomba tuketi. Awali ya yote naomba nianze na kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya uzima na afya alionipa pamoja na familia yangu, lakini pia kuniwezesha kufika mahali hapa. Lakini pia nikushukuru sana mchungaji baba yangu, mchungaji kiongozi wa mahali hapa kwa kunikubali niweze kufika mahali hapa. Mungu akubariki sana baba. Lakini pia asante mchungaji msaidizi mahali hapa, mama yangu, Mungu akubariki sana, pamoja na mzee kiongozi, pamoja na baraza zima, pamoja na viongozi ngazi zote za humu ndani, watu wa vyombo, kwaya, watoto, walimu wa watoto, wote kwa pamoja, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Robert Eliabi Msaka, nachunga kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Gosheni Mkuza Mwarakani. Tuko pale tunatumikia Bwana miaka kama kadhaa kama mitano hivi. Familia yangu anawasalimia sana pamoja na kanisa, na wameniruhusu niweze kufika mahali hapa leo. Amen. Lakini pia nishukuru sana Mungu kwa sababu ya semina ambayo tumeanza nayo Ijumaa, kwa ni nzuri na nilipokelewa na mahudhurio mazuri, watu tulishirikiana pamoja katika ile somo na leo tunahitimisha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini pia niweze kutambua nafasi ya baba yetu ngazi ya jimbo, mtunza hazina wetu wa jimbo. Kwa niko mahali hapa kwa kiongozi wangu wa jimbo pia. Kwa najisikia fahari kuhudumu kwa kiongozi wangu wa jimbo. Najua kupitia kukaa karibu na yeye ananilea. Nikitoka hapa ana uwezo wa kunisaidia kunisogeza mahali pengine tena. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi ni fahari yangu kubwa sana leo kuwepo hapa. Lakini pia najisikia vizuri ninapokuwa na hudumu na babangu yuko hapa, sababu ananilea. Najua kuna mahali nitafika katika jina la Yesu. Na mimi sinaga tabia ya kujitabiria mapooza. Mimi najitabiria mambo makubwa. Mimi sio mtu wa kawaida. Jamani, haleluya. Yaani hata kama hutaki, mimi najitabiria mwenyewe, mimi sio mtu wa kawaida. Jamani, haleluya. Na ninajua kuna mahali nitafika, kwa sababu ukijitabiria mapooza utakuwa umepoa vile vile. Lakini mimi najitabiria kuwa mtu mkubwa sana, nikimtumikia Bwana, lakini natamani niwe namba moja katika unyenyekevu na kushuka, mimi nipungue, Bwana aongezeke. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani tusalimiane sana kwenye semina yetu. Salamu nyingine hizi tunazo, tutaendelea tu, wala hatuna shida, na tutatumia muda mfupi, lakini tutakuwa ni watu watendaji sana, kwa sababu natamani semina hii tuende kwenye kutenda, kwa sababu tunazo bahasha. Kwa hiyo kwenye hizo bahasha najua utajiandaa vizuri, na unapoendelea kufundisha unaweza ukabadilisha hata sadaka yako uliyoiweka humo ndani, kwa sababu tunataka tutende, kwa sababu misheni ni matendo, sio maneno. Bwana Yesu asifiwe. Basi leo kwa heshima yangu naomba nimkaribishe mchungaji msaidizi, mama yangu. Natamani kuombewa na mama leo. Mama, naomba uje uniombee. Jamani, makofi mengi kwa mama yetu anapofika mahali hapa. Yaani leo nimejisikia tu kuombewa na mama leo. Karibu sana mama.
Tuombe. E Mungu wetu uliye hai, Mungu wetu uliye mkuu, Mungu wetu uliye juu, ni wakati mzuri tena. Tazama, kama kanisa lako, kama watakatifu wako, umefika wakati wa kusikiliza neno lako, na neno lako Mfalme mwema, kwa kibali kilichotoka kwako Mfalme, yuko mtumishi wa Mungu ambaye yuko tayari kumtumia Mfalme mwema kwa ajili ya neno la Mungu, na wakati huu tunamweka mikononi mwako. E Yesu Mfalme, mpe neema na kibali zaidi Mfalme, kwa kila neno atakalotamka Jehova likawe munyu katika kanisa lako Mfalme mwema, na zaidi Mungu, nguvu za Mungu ziendelee kuwepo juu yake sawa sawa na kusudi lako na sawa sawa na malengo haya ya semina ya umisheni. E Mungu wa mbinguni, naamini kwamba liko hivyo na sawa sawa na uweza wako, nasi tuko tayari kulisikia neno lako.
Kwa kupitia mtumishi wako Mungu wangu uliye mwaminifu, neno lako Bwana lililokuu likawe juu yake Bwana, ujasiri wa rohoni ukawepo, Roho Mtakatifu ukawe pamoja naye katika jina la Yesu. Nasi mfalme mwema tunamkabidhi mikononi mwako kwa wakati huu, yuko mbele ya watakatifu wako na yuko mbele yako Mungu kwa ajili ya kuliwakilisha neno lako. E Yesu, uwe pamoja naye katika jina la Yesu, amen.
Amen. Sasa nina amani. Nilikuwa nimesukuma kuombewa na mama, najisikia vizuri. Na kwa sababu leo ni semina ya umisheni, natamani nimfanyie umisheni mtu mmoja humu ndani leo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimfanyie umisheni. Najua hili somo ni matendo, sio maneno. Na nilipofika hapa nilimwomba Mungu ni nani sasa? Maana tunataka tuanze na umisheni wa ndani. Alafu tukifanikiwa wa ndani tutakwenda wa nje. Na nilisema ile Ijumaa kila mtu aje na vitenge, wax hapa, viatu, nini, pesa za kutosha, yani kwa ajili ya umisheni. Tunataka tuonyeshe kwa vitendo leo, yani matendo ya wazi. Kwa hiyo hata sadaka yako utaonyesha kwa matendo ya wazi. Hata vitu pia. Hii ni ibada ya kwanza. Najua kama hujaja nayo hiyo sadaka yako hapa, ibada ya pili utaleta, hata kama utaabudu, lakini utaleta sadaka yako. Utakwenda kuchukua nyumbani, utaleta. Tunataka tupokee vitu vya kutosha. Tunapoenda na semina hii, utaondoka hapa tena nyumbani yako, nyumbani kwako kwa akili, utaenda kufungua mabegi yako kwa akili ukiwa hapa hapa. Viatu vyako unavyoviona vile na nini, lazima tuandae. Tunataka tupokee vitu vya kutosha, tunataka tupeleke Tununguo. Jamani, haleluya. Mazingira ya huko nimeambiwa kuna kanisa halina mchungaji. Nataka tupate mtu wa kwenda huko. Na huyo mtu anayekwenda huko anatakiwa tumtie moyo kwamba Bwana tuko pamoja na wewe, hata kama uko kule lakini tuko pamoja na wewe. Apate mavazi, apate vitu, apate pesa, ili kusudi akiwepo kule basi mikono yetu ifike kule, kwa sababu misheni ni moyo wa Mungu. Jamani, haleluya. Kwa hiyo sitahubiri sana, ila maelekezo mengi yatakuwa kwenye kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Na mioyo yetu natamani ikite hapo. Tukitoka hapa basi maisha yetu yote tujue kabisa sisi ni wamishonari ambao tumepokea maono ya Mungu kwa ajili ya kwenda kutenda kazi ya Bwana. Jamani, haleluya. Sasa leo nilioonyeshwa na Bwana leo ni kakaangu huyo hapa. Ni wewe hapa. Leo ndio nimeongozwa. Nilipofika mahali hapa basi Roho Mtakatifu akaniambia leo mtu wako ni huyo hapa. Huyu ndio mimi nimemletea zawadi. Nataka nimbariki moyo wake. Na sina gundi ya kupaka ili mimi nikusane na yeye. Ila mimi nina kitu ambacho nitafanya hata nisahau katika maisha yake. Yaani sitamfundisha kunisahau, ila atajikuta tu anashindwa kunisahau. Jamani, haleluya. Na Mungu anataka tufanye hivyo kwa watu ili wajikute tu wanashindwa kumsahau. Yaani waone yani hawana sababu ya kutokuabudu kwa sababu wameguswa mioyo yao. Kwa hiyo semina ya umisheni ni semina elekezi kutenda, sio kusema. Ingekuwa ni uinjilisti tungeenda kuwasha moto mitaani, lakini hii ni kazi ya kimya kimya, yani bila kuongea unatenda tu na mtu anaokoka. Jamani, haleluya. Kwa hiyo utajifunza kwa vitendo. Kwa hiyo naomba mzee wa kanisa mmoja, karibu mzee wa kanisa mmoja aje hapa nisaidie. Naomba unifungulie huo mfuko. Tunataka tumbadilishe huyu. Leo anapendeza. Makofi mengi kwake jamani. Na Mungu amekuona. Unajua mimi sikufahamu hata jina lako. Wewe uliwahi kuniona? Ha, mimi hatufahamiani huyu. Ningekuwa nimemuita mzee wangu Abasi pale sawa. Sasa wangesema unanifahamu, lakini mimi simfahamu kabisa, hata anakotoka, hata ndugu zake ndani mimi siwajui hata mmoja. Naomba utoe hicho chomo humo ndani. Naomba umvalishe. Nataka tumbadilishe leo huyu. Na hiyo zawadi ni ya kwake. Hii zawadi ni ya kwake. Na ninaamini itamtosha kwa jina la Yesu. Na kama ni ndogo iongezeke itoshe kwa jina la Yesu. Maana sina mpango wa kuivua hiyo zawadi yake. Makofi mengi kwa Yesu. Mfunge na kifungo hapo. Na nakwambia kama kuna mtu ulimchumbia alikataa. Au sijui kama ameoa, kwani umeoa? Bado. Yaani kama ulichumbia wakakukataa leo nenda leo. Jamani, mnaonaje hiyo? Mnaonaje hiyo?
Mungu akubariki, na hiyo zawadi ni ya kwako katika jina la Yesu. Umepewa na Mungu na sio mchungaji. Ukakae na utulie katika jina la Yesu. Ndivyo ilivyo tutakavyoanza safari yetu ya umisheni. Kila siku tutakuwa tunawabadilisha watu kwa maelekezo ya Roho Mtakatifu. Kwa mtu ambaye usitegemee kurudishiwa sadaka yako uliyotoa. Kwa hiyo mimi sitegemei huyu aje anibariki, kwa sababu sitaki hata namba yangu ya simu, sikupi hata namba yangu ya simu. Na namba yako ya simu sichukui. Sababu ila natamani tu moyo wako na moyo wangu viwe rafiki katika jina la Yesu. Jamani, haleluya. Kwa hiyo ndio semina ya umisheni, ni semina ya kutenda. Sasa lokoti thamani yake nafikiri wewe mimi mnafahamu. Ukinyosha vizuri hapo, ukitafuta na suruali nyeusi hapo unafungia na harusi kabisa. Kabisa. Kwa kama kuna binti humo ndani alimkataa huyo kijana kwa sababu alikuwa hajavaa koti, hebu muangalie tena leo kama yuko. Ni mnamwonaje alivyokaa hapo sasa hivi? Mnamwonaje hapo? Hapo ni tai bado tu tai. Kupiga tai hapo biashara imeisha hapo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo tunayo semina hii ya umisheni, alafu andika semina ya umisheni, alafu chini yake andika kubeba maono ya Mungu. Kubeba maono ya Mungu. Semina ya umisheni, alafu pale chini yake utaandika kubeba maono ya Mungu. Jambo la kwanza, umisheni ni moyo wa Mungu. Pia ni kazi ambayo kanisa limepewa ili kutimiza maono ya Mungu. Umisheni ni moyo wa Mungu. Pia ni kazi ambayo kanisa limepewa ili kutimiza maono ya Mungu. Ni kazi ambayo kanisa limepewa. Tunapozungumza kwamba ni kazi, tuna maana hii: umisheni umezaliwa na maono ya Mungu. Umezaliwa na utume, wazo la Mungu. Mungu aliwaza afanye nini kwa wanadamu waliopotea? Akaanza kuwatafuta kwa kuweka mkakati na mbinu za kuweza kuwapata. Akatupenda tungali wenye dhambi. Akaanza kutoa vitu vyake vya thamani akiviweka hapa duniani katika namna ya ajabu sana. Hata kama tuna makosa, lakini bado Mungu kuna vitu ameviachilia vinaendelea kufanya kazi na tunavitumia mpaka leo. Mfano, mvua inanyesha, lakini mpaka majambazi wanavuna. Hadi watu wenye matusi walioshindikana wanavuna. Lakini bado kuna hewa tunayoivuta hii. Mungu hajaiondoa japokuwa tumemkosa. Japokuwa tuna sifa, lakini bado tunavuta hiyo. Lakini bado ukimwomba Mungu anasikia na kutenda. Kwa nini? Mungu ana kazi kubwa ambayo anafanya kwetu ili tujue anatupenda, anataka turudi tena kwenye vile viwango ambavyo aliviweka kwenye ile bustani ya Edeni. Na sisi tutafanya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na tutabeba maono ya Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tutatoka kufanya kazi ya Bwana sawa sawa na neno lake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaposema umisheni ni kazi ya kupeleka upendo wa Mungu kwa watu wenye mahitaji sawa sawa na mahitaji walionayo. Michango ya harusi sio misheni. Michango sio misheni. Kumpa mtu hela mwenye hela sio misheni. Ila ni kusogeza maendeleo mengine. Ila kutoa pesa eneo ambalo halina pesa katika hali ambayo huwezi kupewa tena, ule ni umisheni. Ni umisheni wa ndani. Maana yake kuna sadaka unaweza ukatoa bila kumfundisha mtu aliye, anaanza kulia. Kama hamjawahi kuona, nataka nikwambie kuna watu ambao utawatembelea leo, ukitoka mahali hapa watakulilia mbele yako, watatoa machozi kwa sababu hawajawahi kuota kama watakutana na neema kama hiyo. Nataka nikwambie, kwa kuwa Mungu ni upendo, tutakapofanya umisheni tutakuwa tumemwakilisha Mungu, tutakuwa tumemgawa Mungu kupitia vitu tulivyo navyo. Maana yake hawatakuona wewe, watamwona Mungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nataka nikwambie kuna watu ambao ukiwapelekea kitu wanasema nimekutana na Mungu. Kwa nini wanasema nimekutana wakati nimeenda mimi? Ni kwa sababu ulichokipeleka Hakuna binadamu mwenye akili zake za kawaida ambaye anaweza kufanya pasipo kuongozwa na Roho Mtakatifu. Vitu ambavyo unaweza wewe kutoa kwa akili yako mwenyewe haviwezi kugusa mtu, wala haviwezi kumhamisha mtu, wala haviwezi kumbadilisha mtu. Lakini sadaka ambayo inatoa, ile ambayo inauma kabisa, ile ya ndani, ile ambayo ukitoa hata watu wanasema huyu mtu ana Mungu. Nataka nikwambie, hiyo sadaka inaweza kaokoa watu kuliko hata mikutano ya Injili. Inaweza kaokoa watu kuliko hata maneno yako. Inaweza kaokoa watu kuliko maelezo. Kimya kimya mtu anaokoka. Unashangaa ameingia, unageuka, yule aliyompa sadaka jana ameingia kanisani. Kwa nini? Umemgusa moyo wake. Kuna namna ambayo tukimwomba Roho Mtakatifu atatupa macho ya kuona na tutatoa sadaka ambazo zina mkakati na tutamvunia Bwana matunda katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na tutawafikia hao watu, na inawezekana katika jina la Yesu. Kwa tumekuja mahali hapa kwa ajili ya kukuandaa wewe na kukupa miguu ya utayari kwenda kuifanya kazi ya Bwana. Na natamani tuanze kwa vitendo kama nilivyoanza. Sio kwamba ile koti labda nilikuwa silipendi. Natoa sadaka ndio kwa naipenda. Ile koti mimi nalipenda sana, lakini nimelitoa kabisa na nililiacha kuvaa muda mrefu, na nilisema ili koti nitalitoa sadaka siku ambayo nitapata semina ya umisheni miezi 4 iliyopita. Na mke wangu akanipiga marufuku kulivaa. Nililiacha muda mrefu na lina muda mrefu sana ile koti, ila nililitunza kwa sababu ya kazi ya Bwana. Kwa hiyo nimelitoa. Huyu mtu mimi kwa sifahamiane kabisa. Nilipofika Roho Mtakatifu akasema ni huyo hapo ambaye anastahili, na likamtosha nisaizie kabisa na Mungu alikuwa amekusudia. Sasa kwa nini nimefanya hivi? Tuna kazi ya umisheni wa ndani hatujamaliza. Tusipomaliza umisheni wa ndani wa nje, kwa sababu kule mtaani tuna wagonjwa, lakini pia tuna vituo vya watoto yatima. Humu tuna watoto ambao hawana baba wala mama, lakini pia kuna watoto ambao hali zao hata ukimtazama tu unaona kabisa huyu ananihitaji. Sasa leo tumekuja kuamsha hiyo mioyo hiyo ikafanya kazi katika jina la Yesu. Una viatu pea 7, kuna mtu ambaye ana kanda mbili za umoja tu. Ni lazima tukagawe katika jina la Yesu. Narudia tena, tunaenda kugawa katika jina la Yesu. Nasema tena, tunakwenda kutoa katika jina la Yesu. Kuna watu wana vitenge zaidi ya pea 10 ndani. Hatutaki vyote, pea 2 tu. Na mwingine akatoa pea 2 tu. Pea 2 tu tunamkabidhi. Kiongozi wa misheni wa jimbo atapeleka huko unakotakiwa. Kwa sababu baba anajua kwa kupeleka. Tukimkabidhi baba hapa, yeye anajua kumpa. Na kule tununguo vitafika pamoja na maeneo mengine. Tutafanikiwa. Kwa hiyo umisheni ni moyo wa Mungu. Lakini pia ni kazi ambayo kanisa limepewa na Mungu ili kutimiza maono ya Mungu. Kwa sababu Mungu ni roho. Yeye hawezi kuanza kutembea akawa anapita mtaani kwa yeye Mungu ni roho. Inabidi atafute, anatafuta wanaume na wanawake ili aweze kuwapa maono yake kwa agano. Kwa hiyo mwanamke na mwanaume ni mimi na wewe leo. Tunatafutwa na Mungu ili aweze kutusimulia maono yake na mawazo yake. Hasa ili tuweze kufaa ni lazima tuandaliwe ili kusudi tuweze kupokea vya Mungu. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Kwa sababu vitu vya rohoni kama mtu ni wa mwilini hawezi kupokea kama asipobadilishwa kutoka mwilini kwenda rohoni. Na ndio maana neno la msalaba kwa wasomi ni nini? Ni upuzi. Tuko pamoja? Ukianza kuimba step namna sema jamani, pamoja na PhD yake na masters yake ni jamani, na usomi wake na kazi yake yote, anapiga magoti, anaimba, analia, anatoa machozi. Ni kwa sababu yeye yuko mwilini, wewe uko rohoni. Akiingia atalia kuliko wewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tena yeye ndio atalia kweli kweli, atalala kanisani hatatoka. Kwa nini? Kwa sababu ameingia, ameona, ataiona vile ambavyo shetani alimburuza. Yaani kinachofanya sisi tulie ni kwa sababu kuna watu tunaona wanaburuzwa kama magari mabovu, wanatembea kwa mtaani bado hawaelewi na wana macho lakini hawaoni. Kwa hiyo kinachofanya tulie ni ule mzigo tulionao, ili kusudi rafiki yangu aokoke na majirani waokoke. Na ndio maana tunalia. Kama wakiokoka wote tutamsifu Bwana kwa nyimbo za furaha, lakini kama hawajaokoka tutaendelea kulia mpaka watakapookoka. Na mimi sitaacha kulia kwa sababu Bwana anatafuta roho za watu. Pale kanisani niliwaambia mimi sitaacha kulia. Wengine wakanicheka wakasema mbona unalia sana? Nikamwambia kwani hapa nimelia? Sijalia. Na nikasema siku moja itabidi nipande juu ya bati kanisani pale, niweke ngazi juu ya kanisani kama huko. Halafu ndio naenda kulia kule, nachukua na maji, naambia pandisha mpaka juu. Napiga kelele watu wajae, wakija nawaambia nalia kwa sababu ya nyie hamtaki kuokoka. Maana nikilia kanisani wanasema mimi nina kichaa. Mimi sina kichaa. Sasa itabidi niwajaze siku hiyo waje mahali hapa ili niwaambie kwa nini nalia. Tunapozungumza pale umisheni, Mungu aliona namna gani shetani ametupoteza na tumepoteza kitu cha thamani katika kusikiliza kule wale kupotea. Sasa kuna watu ambao wamefungwa kwenye magereza yasiyoonekana ya ulimwengu wa roho, ambao kuwatoa kwa maneno ni ngumu. Kwa hiyo Mungu akaandaa mpango wa umisheni wa kupelekea neno la Mungu kwa ukarimu. Jamani, haleluya. Kwa hiyo umisheni unaweza kusema ni injili ya ukarimu. Umisheni ni injili ya ukarimu. Yaani unamhubiria mtu kwa ukarimu. Unaenda tu unamwambia tu Bwana nimekuja kukusalimia afu unaondoka. Lakini wewe ulishamuomba Mungu ndani na ukamweka mikononi mwa Mungu na ukasema kabisa nataka nimsalimie ni mpaka niingie kwenye moyo wake. Kwa hiyo unakwenda kimkakati, unakwenda Roho Mtakatifu. Vile vitu ambavyo unapeleka unakuwa umeviombea kimkakati. Kwa hiyo anapokipokea kile kitu kinamgusa moyo wake, kwa sababu kimeenda, sio kitu, sio sukari kama sukari, sio nyama kama nyama, sio nguo kama nguo. Ile nguo imebeba kusudi la Mungu ndani yake. Unapokwenda mahali pale, unapoomba kile kitu, unakuwa umemuomba Mungu aseme. Ile Jumaa sikumalizia, nilisema kuna mwanamke mmoja alimfanyia umisheni mume wake kwa kupitia chakula. Mume wake alikuwa haokoki. Kila akimwambia tu twende kanisani, anajibiwa na kofi. Wa! Akisema baba soma Biblia, wa! Tuma tuombe, wa! Sasa akasema nifanyaje? Akapewa mbinu ya umisheni. Akamwambia usipate tabu. Mungu mimi nina mbinu nyingi sana. Wewe pika chakula chako, halafu bandika mkono kwenye kile chakula. Achilia damu ya Yesu. Mimina kweli kweli, taja jina lake. Akamwambia Mungu naomba upite huko. Unajua unaweza kupita. Naomba upite huko kwa sababu nimeshindwa kwa namna hii. Ila naitaka roho yake. Akaanza kupika kile chakula, anaimba mapambio. Unaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya. Anapika chakula kile, anakaanga na mboga na nini, anapiga na mapambio, anapiga na mkengea na nini. Yule baba anapokula kile chakula, siku moja akasema, leo kama nahisi kama na mimi tuongozane kanisani vile. Chakula tu peke yake. Hizo ni mbinu za nini? Za kivita ya kiroho. Unapambana na mtu ambaye hajui kama unapambana na yeye. Yule baba alienda kanisani, aliokoka kupitia chakula cha mke wake. Mke wake manake alipika chakula cha mkakati. Yaani ubwabwa ni ule ule, lakini siku hiyo ulikuwa ni ubwabwa wenye mkakati ndani yake. Siku nyingine ulikuwa ni ubwabwa wa kawaida, lakini siku moja akapika chakula cha mkakati. Ule mkakati ukafanya kazi, ukapekecha, kaingia. Alipookoka amejaa roho, akaanza kumsimulia kwamba hivi unajua ulinitesa kiasi gani? Akasema naomba nisamehe. Na nilikuokoa kupitia chakula. Nilibidi nianze kukiombea chakula pamoja na maji ya kuoga, sina na nguo zako na nini. Ninaombea nikiwa nimemaanisha, sio unatania, umemaanisha. Nataka nikwambie tunaweza kuokoa watu kupitia matendo ya ukarimu. Hasa wale wabishi wabishi sana, wale ambao wagumu sana. Kuna mazingira ambayo hawezi kufika kwa urahisi. Inabidi tufike kwa kwenda kupeleka mahitaji sawa sawa na mahitaji yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mahitaji yanaweza yakawa ni njia mojawapo ya kubeba maono ya Mungu. Wewe unafikiri kwa nini Mungu tunashindwa kumwacha? Ukitoka nje kuangalia kwa juu, mawingu yanavogeuka geuka hivi. Miti, maembe haya, korosho hizi. Yaani zina zatu. Haya maembe mengine hata upulizi hata dawa. Yenyewe tu yanaenda tu. Nani ambaye amefanya? Yaani ukitazama jinsi ambavyo moyo unadunda hapa, sijui nani anadundisha, ukiangalia jana ulichoka, sijui nani amekuangua uchovu usiku. Yaani ukifika hapo unaona kabisa kuna jambo Mungu ambalo amelifanya, sitaacha kumwabudu kwa sababu kuna namna ambayo alifanya, namna ambayo mimi sikustahili. Sasa kama ni hivyo, na sisi tumetumwa kazi kwa kutumeshaelewa kuwapelekea upendo wa Mungu hao watu ambao tunaishi nao, ili na wao waweze kumuelewa kama tulivyomuelewa sisi, ukawalambisha uzuri wa Yesu kwa kupitia matendo ya ukarimu. Bwana Yesu nasifiwe. Jambo la pili, Mungu anatafuta wanaume na wanawake kama nilivyosema, utaandika tukae sana hapo, ili awashirikishe maono yake kwa agano. Kitabu cha Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 13 hadi ule wa 14. Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 14 na 13. Kitabu cha Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 14 na 13. Nami nitakusomea. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Jamani, haleluya. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa hiyo Mungu anatutafuta. Sasa hivi sisi tumekombolewa, tumetolewa kwenye vifungo, tumehamishwa mahali, kuna mahali tulitolewa. Yaani mpaka tumekaa hapa kanisani kuna mahali tumetolewa. Jamani amina. Jamani amina. Hata mimi mwenyewe kuna mahali nilitolewa. Baba mwenyewe ukimuuliza kuna mahali alitolewa. Mama ukimuuliza kuna alitolewa. Hata wewe mwenyewe kabla ya kuokoka ulikuwaje wewe? Wewe mwenyewe unaweza kukumbuka, hamna muda wa kuulizana hapa. Lakini kama pombe tulikunywa, kama sigara tulivuta, kama matusi tulikuwa nayo, tena wengine walikuwa ni watukanaji wazuri kweli. Na tulikuwa na tabia mbaya. Lakini alitukomboa kwa pendo lake. Aliwatuma watu wa missionary hivyo hivyo, umisheni wa ndani, wakatuhubiria mikutano hiyo ya mtaa kwa mtaa, hiyo ni mikutano ya injili kwa namna yote ile, na wengine hata tumeokolewa kwa matendo ya ukarimu vile vile. Yaani kuna watu walitutembelea mpaka tukajisikia vizuri kwamba kwa kweli kama huyu mtu ana tabia hii na mimi nataka nikaabudu kwao, maana ana upendo ambao umenigusa nini moyo. Sasa leo zamu yetu tunataka tutoke kwenda kufanya kazi ya Bwana. Nasema tena leo ni zamu yetu tunakwenda kutoka kufanya kazi ya Bwana. Lazima tuwafikie wagonjwa mahospitalini. Lazima tuende vijijini huko ndani. Lazima tukawatie moyo hata makanisa machanga. Tuyatembelee tukayatie moyo katika hali walizonazo. Mungu ametuagiza tukafanye umisheni. Tukafanya umisheni kwenye makanisa, yatakapopendeza watu watapenda ile kanisa kwa sababu umelifanyia umisheni wa ndani. Itakapokuwa umelipamba pamba limefaa basi kwa uzuri. Lakini unaweza kufanya umisheni mtu unayekaa naye nyumbani kwako, ndugu zako, majirani, wagonjwa kule hospitalini, unaweza kufanya umisheni. Basi anapotoka hospitalini akiwa amepona, break ya kwanza ni nyumbani kwako, atakwambia namtaka Yesu yule naye. Kwa nini? Kwa sababu ni Yesu wa ajabu ambaye kwa kweli tuligombana, lakini pamoja na ugomvi umekuja kuniona. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Kuna watu wengine hawawezi kuhubiri wala kushuhudia mtaani. Najua hilo. Hawezi kuhubiri kushuhudia. Na wengine wanaogopa kupigwa. Unajua kuna injili zingine za injilisti hao unapigwa mtaani. Unapohubiri injili ukisema Yesu, makofi. Ndio makofi. Yesu Yesu nini hapo? Wewe sasa utahubiri kwa njia ya umisheni. Jamani haleluya. Unapoenda mnadani kule unanunua sketi yako nzuri, blouse zako nzuri, viatu vizuri, vingine vya kwako, vingine vya umisheni. Jamani haleluya. Mnaanza humu mtaani, humu. Unatoka siku hiyo na mkoba wako. Mungu atakuonyesha mtu akufanyia umisheni. Unaingia mtaani, nyumba kwa nyumba. Za hapa jamani, unawasalimia. Roho Mtakatifu anasema unapitiza mbele. Hivyo hivyo unatembea na Roho Mtakatifu. Kuna siku utafika mahali ukimtazama tu anakuambia huyo hapo. Mwambie samahani, nimekuja kukuona leo. Huyo anakuambia ni huyo huyo, na ukimpa anakuambia utashangaa. Utashangaa kwa sababu utagusa moyo wake kwa namna ambayo Mungu ndo alitakiwa amguse sasa, kwa sababu Mungu hawezi kuja yeye mwenyewe, amekutumia wewe. Utakapoondoka utabaki ameshangaa tu hivi. Hivi ni mimi au naota? Hivi ni mimi au naota? Ndivyo ambavyo Mungu anatamani leo tukaifanye kazi ya Bwana katika jina la Yesu. Tukaifanye kazi yake katika jina la Yesu. Kwa hiyo hapa tunaona Mungu anatamani tufanye. Kwa hiyo sisi alituhamisha. Hakutuhamisha ili tukae. Hakutuhamisha tukunje nne. Na baraka tulizonazo zina viwango vyake. Jamani tuko pamoja? Kwa hiyo kama viwango vyake maana yake vikizidi lazima tuvitoe vingine vifanye kazi ya Bwana. Mfano, nilizungumza juzi kwamba swala la maono hapa kanisani, mchungaji alikuwa na maono ya kwanza kabisa. Na pengine wengi mlimkuta kwamba alianza na watu 10 ghafla tu, yani anaanza na watu 10, lazima alianza yeye, pengine wazo la kwake pamoja na mama wakaanza. Kwa hiyo yale maono wakapandikiza kwa wazee wa kanisa na wengine. Kwa hiyo manake wazo linaanza kwa muasisi mwenyewe kabisa ambaye ndio ofisi kuu. Akianza ndio anawapa wengine. Kwa hiyo na Mungu aliwaza kwa ajili ya kutukomboa, akaleta kwetu. Hivyo kama kanisa jinsi ilivyo mpaka leo, wengine nimesikia kuna mchango hapa mnachangia kwa ajili ya nini ya kupaua. Lakini kuna mtu ambaye alianzisha ile wazo kwamba tuwe na kanisa la aina gani. Yale ni maono, na kwenye Mithali tulisoma kwamba pasipo maono watu kuacha kujizuia. Maana yake tunakuwa yani hela hazina hata matumizi, zinazunguka tu zinaenda hazina kazi. Lazima uwe unakaa chini unafanya budget pamoja na Mungu. Jamani haleluya. Sasa hiyo sijajua kama kunafanya budget pamoja na Mungu. Ukipata mshahara unaongea na Mungu kwamba Mungu, katika hii hela nilionayo, ipi ya umisheni, ipi ya mchango, ipi ya kwangu. Unaweza kushangaa kuna mishahara mingine sio yetu hata shilingi 100. Hata shilingi 100. Hata shilingi 100. Na nyingine ni za kwetu zote, hatutatoa hata shilingi 100. Ni Mungu anaongoza, kwa sababu uhitaji unaamua nini kifanyike. Kuna mahali tulienda kufundisha semina hivi. Nataka nikwambie kuna watu walivua viatu, waliacha.
Mbili, maana nyumbani sio mbali, viatu viko nyumbani, vingine vipo kule, wakatoa. Lakini sitakwambia utoe hapa. Lakini nataka nikwambie ukifika nyumbani, nenda kakae kikao na Roho Mtakatifu. Mwambie kata nilivyo navyo, fungua begi unamwaga nguo zote. Naambia Mungu hizi nguo nazo hizi hapa zingine inawezekana sio zangu. Nataka nikwambie hiyo ambayo sio yako itakuwa itolewe katika jina la Yesu. Tena ile nzuri ambayo unaipenda kuliko zote ndio uitoe. Viatu vile vipya kabisa ndio utoe. Ile sadaka nzuri kabisa ndio utoe, ili kusudi watu wamuone Mungu akiwa yuko safi. Kwa sababu Mungu hajachakaa bwana. Jamani amini. Hata utakapotoa sadaka imechakaa. Unajua watu wanasema jana hivi ni Mungu wangu ndo kachoka kiasi. Hapana, lazima tupeleke kitu ambacho kitamwakilisha Mungu katika ubora alionao. Halafu Mungu yeye ni mzuri. Hataki vyote, anataka kidogo kidogo. Si tuko wengi? Huyu akitoa viatu, huyu kitenge, huyu siku hivi na nini, huyu kidogo kidogo. Tukirundika hapa baba, gunia linajaa hapa. Yaani gunia linajaa kama tukiamua. Kwa ile sadaka ya kila mwezi ile ya umisheni ile kila mwezi ile pale. Sasa inakuwa ni maisha. Hatusubiri hapa ili utoe leo. Lakini nataka nikufundishe maisha yote ya wokovu na maagizo tulionayo ya kuishi hapa duniani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama mmoja yeye tulipomfundisha semina kama hizi, alienda kwenye kituo cha watoto yatima akaomba mtoto mmoja awe wa kwake katika kumlea. Aliomba. Hata sisi tunaweza tukafanya. Aliomba mtoto mmoja. Mtoto alikuwa amepelekwa kituo cha watoto yatima pale, aliokotwa. Yaani hajulikani na watu. Akapewa yule mtoto. Akaanza kumlea. Kumbe ni mtu mkubwa sana, kumbe mtu mwenye akili sana, ila mawazo yake alimfanya ashindwe kuwa nini na akili sawa sawa. Lakini alipopata faraja, akamuona baba yake wa mbinguni, akamuona mama yake kutoka mbinguni, akamuona mjomba kutoka mbinguni. Yaani kwa mtu mmoja akaanza kuona sasa yeye ni tajiri, akaanza kuwa na furaha, afya ikaanza kurejea tena. Mimi nataka nikwambie, hakuweza kumwacha Mungu kwa sababu moyo wake uliambatana na yule mtu, akaanza kumlea. Basi yule mtoto akaanza kumuita yule pale ni mzazi wake kabisa, na akaanza kufanya, alipopata kazi akaanza kumkumbuka mama yake tena. Kwa hivyo vilivyotolewa vikaanza kurudi tena. Kwa hiyo kwa Mungu hakuna hasara, ukitoa vinarejea katika jina la Yesu. Nasema tena, ukitoa vinarudi kwa jina la Yesu. Nasema tena, ukitoa vinarudi katika jina la Yesu. Kutoa na namna ya kupanda mbegu, kutoa ni kupanda. Umisheni ni kupanda mbegu katika shamba lenye mbolea na maji. Mbegu ikuota ni lazima, hasa hasa unapotoa kwenye maeneo yenye uhitaji. Mama mmoja alitoa shilingi 10,000 eneo ambalo lilikuwa halina pesa kabisa, 10,000. Akasema sina pesa, lakini kwa hili niloliona mimi natoa. Akatoa, hana hata hela yoyote, hatajua atakula nini. Akatoa shilingi 10,000. Anafika nyumbani akaona simu inaita. Na kufundisha kufanya kazi sawa sawa na hatua za Mungu. Mungu anakuona na anakufuatilia. Nataka nikwambie, hutakuwa maskini bali utakuwa tajiri katika jina la Yesu. Hutakuwa maskini bali utakuwa tajiri katika jina la Yesu. Ijapokuwa huku duniani kutoa anasema ni umaskini, ni kutafuta umaskini, lakini mimi leo napindua. Nasema kutoa ni utajiri katika jina la Yesu. Halafu kutokutoa ni, na Mungu atusaidie. Na Mungu atusaidie. Alipoona simu inaita akaitoa, akaitazama namna hii. Akasema mbona ni mtu ambaye alinipigia siku nyingi sana. Ni nani anataka nini huyu? Akasema bwana samahani, nilikuahidi kukupa 30,000 kwa ajili ya mtoto wako, kwa ajili ya madaftari. Hasa leo nilipokuwa naangalia angalia namba nimekumbuka, naomba nikutumie, nipe namba ambayo inapokea pesa. Ametoka kutoa 10,000 muda huo huo, halafu anapigiwa simu ya 30,000 muda huo huo. Nani kapata? Nani aliyepata? Aliyepata nani kati ya hao? Yeye au Mungu? Aliyepata alikotoa 10,000 na yeye aliyepata 30. Nani aliyepata? Yeye aliyepata 30. Kwa hiyo lakini 30 ilikuwa imezibwa na 10,000. Yaani kutokutoa sadaka zile ambazo mkakati ni vizibo vinaziba baraka zetu katika kila eneo, iwe ni zaka, iwe ni nini. Yaani usipotoa umeziba, ukitoa umefungua. Kwa hiyo chemichemi ya mito ya baraka zinaanza kufunga, zinaanza kutoka kwako. Na hii ndio kanuni ya Mungu. Kila anayetoa anabarikiwa, kila anayetoa anabarikiwa, kwa sababu utalindwa sana. Labda niwape mfano hai kidogo tu. Wewe shambani kwako una miti 10. Miti miwili haizai kabisa. Mtu akaja kuomba kuni, unampa miti ipi? Mtu akasema jana naomba miti hata mingapi, nataka kuni. Utamuonyesha miti ipi? Utamuonyesha miti gani? Jamani, tujibu kwa nguvu tu. Ambayo haizai, si ndio? Kwa nini usimuonyeshe ambayo inazaa? Ni kwa sababu ina faida kwako. Kwa hiyo hata masuala ya Mungu vile vile kule Kwa sababu kwa Mungu mnazo faida, lakini pia hata baraka lazima zitakuja kwenu. Kwa hiyo mti unaozaa utakuta unaupulizia dawa, mara kidogo si kitu gani, mara si kitu gani, sijui jamani, kuna wadudu na ukagua ndani ya matunda. Kwa nini? Unafaa. Lakini ule mwingine anasema ngoa na ule pale, ngoa na ule pale, ngoa na ule pale, ngoa na ule pale. Haya, tuuzeni maswali sasa. Ikatokea Mungu na anataka kupunguza watu. Ndio amekuja dunia sasa anataka kupunguza watu sasa. Hasa ndio wanapita malaika, unamuona kabisa anapita, anapanga mkononi kupita mtaani. Anataka kupunguza. Wewe huko moyoni kwako kunasemaje sasa hivi? Huko moyoni kwako kunasemaje sasa hivi? Kwamba utapona. Lakini naamini kupitia mafundisho haya tunakwenda kupona katika jina la Yesu. Na hata kama tulikuwa tunafanya, tutafanya viwango vingine katika jina la Yesu. Na naamini hapo misheni mnafanya, kwa sababu baba yangu mimi namfahamu. Ni misheni, najua yuko vizuri. Ninajua. Kwa hiyo hapa tumekuja kuchochea, sio kuwasha moto, moto upo. Ila tumechochea ili tupae zaidi viwango vingine katika jina la Yesu. Maana natamani kila sadaka mnayotoa izae. Natamani mwakani tuseme na kama hii, tusikie shuhuda kwamba kupitia semina ya mwaka jana mimi sio mtu wa kawaida sasa hivi Bwana amenibariki kupitia nini? Umisheni ninaoufanya wa ndani na wa nje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alitukomboa ili tuweze kufanya kazi yake. Lakini jambo jingine kwa Mungu ni upendo. Hilo naliandika hapo tunapita, maana nimeshasema tumgawe kwa wahitaji kwa matendo ya ukarimu, watampenda Mungu wetu. Watampenda Mungu wetu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 7 hadi 11 utaona hiyo habari kwamba Mungu ni upendo. Watampenda Mungu wetu. Wamegee watu huyu Mungu kwa matendo ya ukarimu, wagawie. Wagawie watu. Gawie tu. Ijumaa nisema mimi nimemnunulia mzee mmoja simu ya 10,000 tu, siko nyingi tu, 10,000 15. Mzee ambaye 2,000 kwake ni changamoto kupata. Ni mtu ambaye wanachonga fagio hizi za minazi. Wanamkuta polini kwa mara nyingi. Lakini akasema mchungaji, mimi naomba 2,000 nikanunue betri ya simu yangu. Au kama una simu mbovu mbovu yoyote ambaye hata kama inasumbua kuwaka nikatengeneze. Nikamwambia mimi nitakununulia simu ya 10,000 hata kama ziko mtaani nitamnunulia. Aliacha, yani nilipompa ile hela, aliacha zile fagio, akasimama, akachangamka, nikaona tabasamu lake, akaondoka, akatembea. Juzi nimekutana naye anatembea, anaimba na nyimbo zake tu zozote zile, lakini ana furaha ndani yake, yani kuna kitu kimefunguka ndani. Kwa shilingi 10,000 15 jamani. Kwa hiyo ina maana ningefanya zaidi, si angepiga kelele. Lakini sijamwambia habari ya kuja kanisani. Lakini amegeuka, amekuwa rafiki yangu. Amekuwa rafiki yangu wa karibu na ananisimulia kwa watu vizuri. Nilipita nilipotoka hapa nikapitia kule. Acha, mchungaji huyo, mnamwona mchungaji? Hivyo tu, mnamwona mchungaji? Mnamwona mchungaji? Mnamwona mchungaji? Na wewe leo tafuta namna watu ukipita watasema huyu mtu, huyu ni mwana wa Mungu. Jamani, haleluya. Watasema huyu ni mwana wa Mungu. Kwa nini? Yale unayoyafanya. Mungu ni upendo. Sisi tuvae upendo wake, tugawe upendo kwa watu kwa matendo ya ukarimu. Kuna wagonjwa hospitalini. Unaweza ukatoka siku hiyo ukaenda hospitalini pale Tumbi, ukapita na sabuni zako kwa watoto pale waliojifungua, wale mama wajawazito. Kuna wengine hawana sabuni, hawana nini. Mimi nimekuta pale Lulanzi, mama amejifungua anafua nguo bila sabuni. Na amejifungua kama jana. Hebu naomba mniambie. Lakini sisi nyumbani tuna ndoo za sabuni, zipo zimejaa. Mimi nataka nikufundishe kitu ambacho nitagusa moyo wako. Mungu asaidie sana. Nataka nikufundishe kitu ambacho nitagusa moyo wako. Najua wewe nakuona huko nje, lakini ndani hapo natamani niguse moyo wako. Kuna mama ambaye amejifungua jana, anafua nguo bila sabuni. Hebu piga picha hiyo. Najua wanawake mnanielewa vizuri. Piga picha hiyo. Halafu nyumbani kuna sabuni, kuna kipande kiko nje, kuna vingine vimekanyagwa, vingine vimewekwa kwenye mabeseni, kuna nini pale. Nataka nikwambie kule mbinguni Mungu anapotutazama hatuelewi. Hatuelewi, anasema hapana, bado sijawaelewa. Sijawaelewa bado. Nataka nikwambie kama tutaamka tukaanza kutembea katika macho ya Roho, kuna namna ambayo Mungu atashuka upya tena. Utamuona kama hujawahi kumuona, utaomba kama hujawahi kuomba, utajaa kama hujawahi kujaa, utanena kama hujawahi kunena, na upako utafurika, na neema itakuja nyumbani kwako, na utaitwa heri katika jina la Yesu. Tunataka tufukue vilivyokuwa vimekufa. Tulivyo navyo tutagawa kidogo kwa ajili ya ndugu zetu, tutagawa kidogo kwa ajili ya majirani, tutagawa kidogo kwa ajili ya watu wahitaji. Kuna watu ambao yani wanalia usiku na mchana, hawaelewi kesho yao inakuwaje. Mungu nausaidie sana. Jamani, Mungu asaidie.
Jambo jingine nilizungumza hapa nilipoanza, nilisema umisheni hautaki maneno, unataka matendo. Kwa hiyo maneno maneno kwenye umisheni hautaki. Umisheni unataka matendo, kutenda. Wewe umisheni kazana kutenda. Ndio maana ukuta kila umisheni ni sadaka. Ile sadaka kuna watu ambao wanakwenda huko Somalia, wanakwenda Darfur, wanakwenda nchi ambazo zimeshindikana huko si wapi, ambako ukienda ukisema ye, wanasema nataka kusema Yesu huyu. Ukisema ye, makofi hapo hapo. Wewe unataka kusema Yesu wewe. Kuna mahali ambako yani hutakiwi kusema Yesu. Yaani ukisema tu ye, wanasema nataka kusema sumu. Wa, unapiga mdomo. Sasa kule kuna watu wamejitoa kwa ajili ya kwenda kupeleka injili, wako tayari hata kufa. Hawa watu wana familia, hawa watu wanasomesha, hawa watu wanataka kula, hawa watu wanatakiwa kusafiri. Kwa hiyo unapotoa sadaka yako, hebu piga hesabu kama hiyo sadaka unayoitoa italingana na kazi ya kunusurika mapanga. Kwa hiyo tunapotoa, kuna watu, nafikiri chuo kiko Dar es Salaam hivi baba, cha wamishonari kiko Dar, kiko Lindi cha wamishonari. Wanafundishwa kule kwa ajili ya kwenda, wanavalishwa ujasiri kwenda. Nataka nikwambie kuna watu ambao wakienda asilimia za kurudi ziko 20, za kubaki huko tutakutana mbinguni 80. Huko. Hata niulize hapa. Kuna nyumba nyingine humu mtaani nikikwambia uende utaenda wewe? Tukubaliane hapa hapa. Kuna nyumba nyingine nikikwambia sasa hivi uondoke, uende kumwambia tu Yesu anakupenda. Yaani kuna nyumba nyingine nakuonyesha mimi hapa. Nenda kumwambia Yesu anakupenda sasa hivi, kama utarudi na masikio hayo, unarudi una masikio wewe. Yaani Kibaha hii Kibaha hii. Kibaha hii mimi nilijaribu nyuma tu ya ninapoishi mimi. Nikamwambia mwanangu umeokoka? Akasema ndio. Umejaa roho? Ndio. Una moto? Ndio. Tena baba, we. Baba mimi uniamini baba? Wewe si unaona na moto ninapopiga baba. Baba uniamini? Nikamwambia haya sawa sawa. Sasa sikiza, unaiona ile nyumba ile, unamwona yule mama, maana alikuwa amekaa hivi. Nikamwambia naomba uende. Nenda kamwambie Yesu anakupenda. Akasema baba acha utani baba, unipendi. Akasema baba, mambo mengine yana wakati wake bwana. Uli sio jambo wakati wake. Sio wakati wake wapi na kati sasa hivi nenda kamwambie ili tuone hizo nguvu zo ndani. Sasa nikamwambia kuna mtu yuko tayari kwenda kumwambia. Huyo mtu inatakiwa tumwezeshe anapokuwa kwenye maombi, anapotafuta Roho Mtakatifu ili ajae na kufurika, anatakiwa awezeshwe ili mambo mengine asiwaze, ili awe na muda mzuri wa kukaa na Mungu, amjaze mafuta na kibali na moto wa kutosha. Anapokwenda, anaposema Yesu anakupenda, anasema jina la Yesu kwa ajili ya maneno yamejaa upako na mamlaka. Yule mtu akisikia anaona Mungu anaongea na sio binadamu. Huo muda anatakiwa awe nao wa kutosha kukaa na Mungu. Kama ana majukumu mengine hataweza kufanya hiyo kazi. Ndio maana tunatoa hii sadaka ili wapate muda wa kukaa na Mungu vizuri. Angalau hata familia yake iende, hata kama akienda kwa mtu amejitoa. Ndugu zangu, unaposikia sadaka umisheni, naomba tufunguke. Ninaomba tutoe kwa namna yoyote ile, tufanye hiyo kazi. Ukipewa wewe hutaiweza. Ambao wako tayari kwenda, tuwatie moyo waende. Mungu asaidie jamani. Mungu asaidie jamani. Kuna maeneo injili haijafika. Ukienda kuhubiri mkutano wa injili, vyombo vinaungua, habari hakuna na mambo mengi. Kuna mchungaji alienda kuhubiri mahali kwenye umisheni sehemu ile, anasimama, yani wanaimba sifa, sauti yake ilikuwepo. Aliposimama tu kuhubiri, anasema halo, sauti hamna. Halo, haleluya. Za sauti ilikuwepo na hajahubiri, ndio siku ya kwanza anaanza. Wakuu wa anga wamekaa wameshaziba kila eneo. Alafu umeme unakuja, spika hii hapa. Yaani umeme unaishia hapa. Wakipima hapa umeme huko. Yaani hapo kuja hapo hapo umeishia hapa. Alafu waya ni mzima hujakatika namna kiungo chochote. Sasa kama hatuna maombi ya kutosha, kama hatuwawezeshi kusukuma watu hao kwenda, wapate muda wa kuomba wa kutosha, wasiwazowaze chakula si mavazi, tukawawezesha sisi kwa pesa na kwa namna yote, watakaa na Mungu vizuri. Nataka nikwambie watajaa moto, umeme hautakata kwa jina la Yesu, na sauti hazitaondoka kwa jina la Yesu. Watahubiri na wataokoka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa hivyo vitu tunavyovitoa vina kazi kwa Bwana. Na Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Kwa tunapozungumza mambo haya, tunatamani tuwe watu wapya wenye viwango vya juu sana. Jambo jingine, tumuombe Mungu atupe macho ya kuona ukubwa wa kazi tulionayo.
Katika ulimwengu wa roho. Atupe macho ya kuona. Tumuombe Mungu atupe macho ya kuona ukubwa wa kazi tulionayo katika ulimwengu wa roho. Maana tusipoona hiyo ukubwa wa kazi hatuwezi kufanya. Lazima tumuombe Mungu atupe macho ya kuona. Macho ya kuona. Macho ya kuona. Ukubwa wa kazi. Usipokuwa na macho ya kuona ukubwa wa kazi, huwezi kuona, huwezi kuomba, huwezi kufunga. Huwezi kufunga, unafunga umeona nini? Ukitaka kujua kwamba watu bado tunamhitaji Mungu sana. Mfano, huna tatizo lolote, unaweza usifunge. Mimi na mwanangu pale kanisani alikuwa na matatizo makubwa sana, ila hakuona ukubwa wa tatizo lake. Yaani matatizo makubwa mimi nimeyaona, lakini yeye alikuwa hajaona ukubwa wa tatizo alilonalo. Nikamwambia mwanangu, tufunge siku 8. Tutakuwa tunakula jioni kwa kujinyima kidogo. Mimi na mama mchungaji tunambeba mtoto mshirika. Tunamfungia yeye. Mwenzetu kumbe si akatudanganya. Si akaa anakula. Yaani tatizo lake, lakini mwenzetu akawa anapiga ugali. Anajifungia chumbani anatandika ugali matonge ya kutosha. Halafu anakuja anapaka paka mdomo mchanga mchanga hivi. Oh baba nisaidie. Oh Mungu. Halafu anatembea amelegelegea anatuingizia sisi mtoto. Yaani sisi tumefunga, tumepambana, tunafunga, tunaomba kwa ajili yake, yeye anapiga ugali. Akasema huyu mtoto siku zile zikaisha, hakuona matokeo wala upenyo wala jambo lolote. Nikashtuka. Walifunga kweli huyu? Mbona ana nguvu? Jamani, mtu aliyefunga maji hawahi kufunga hata kama masaa 12 kuanzia siku ya 4 kule unafia atakuwa kawaida. Ile saa 8 8. Sasa tu choka. Kidogo tu kidogo tu choka. Hata macho ukimwangalia, hata kukonda wanakonda kidogo. Lakini nikakuta mzima anacheza sifa na nini, si anasahau. Tukafunga maombi mengine tena mimi na mama mchungaji kwa ajili ya kuombea watoto ambao wamekandamizwa na adui wanashindwa kufunga. Tukaomba sisi sasa. Tukaomba. Akapata hukumu ndani ya moyo wake. Akaja nyumbani akasema, baba naomba unisamehe. Mimi sijawahi kufunga toka mmeanza kanisa hapa. Mwaka wa 3. Hajawahi kufunga toka tumeanza kanisa. Hajawahi kufunga. Akasema mimi siku zote huwa nakula zote. Nikamwambia hata zile siku 8 nazo ulikula? Akasema yeye nilikula ndio. Hata kwa sababu ya upendo tu basi tukamsamehe. Hata nikasema sasa unasemaje? Akasema sasa naomba tufunge tena. Nikamwambia sasa tunafunga 8 zingine tena na wewe. Akasema nitakuwa mwaminifu. Kweli akaingia. Alipoingia nikamwambia Mungu, katikati ya maombi haya kabla ya kufungua naomba umtokee. Siku ya 4 tulikuwa tunaomba, amekuja nyumbani kwetu. Na ile nyumba walikuwa wamezuia kuomba kwa nguvu. Sasa Roho Mtakatifu amekuja, unazuiaje? Moto ukawaka yeye mwenyewe. Omba kajaa Roho Mtakatifu akazunguka akazunguka akazunguka, akadondokea mabeseni na nini huko na nini, vyombo vinapasuka. Tukaona watu wanajaa, tukafunga mlango. Tukamwambia sasa Mungu hapa huyu mtoto lazima ajae leo, na sisi tukaanza kushindia, tukasema Mungu jaza jaza. Shona kabisa, tukajaza moto akajaa, akaomba. Mungu akamletea picha ya pito lake. Akaanza kuona katika ulimwengu wa roho. Tatizo lilikuwa kwa mume wake. Akamwona mume wake amefungwa minyororo, umetoka hapa mnyororo shingoni, umekuja huo mpaka mikononi, mnyororo ukatoka kwenye mikono ukaenda miguuni. Halafu mume wake anasukumiwa anakwenda shimoni, halafu ni saa 11 jioni, maana yake yuko katika hatua za mwisho kabisa, anasukumiwa kule. Yule mama akapiga kelele, yupo kwenye maombi kule kule, anaona mume wake anakwenda, akapiga kelele sio ya kawaida. Mungu nisamehe. Tuko tunaomba, watu walijaa madirishani, tunaomba na sisi tukasema hatufungui. Omba kweli kweli, wao wamekataza kuomba, hawajaomba, wamekataza, hawajakataza, potelea mbali. Tukaomba kama masaa mawili. Tunamaliza, tunamuuliza umeona nini? Akasema nimeamini tatizo ni mimi. Mungu ana tatizo, Mungu yupo. Amenionyesha mwanzo mwisho picha ya tatizo langu. Nikasema sasa tunaomba tena, Mungu na mfungue mume wako na arudi. Tukaomba, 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 tukaomba. Alipofika nyumbani mume wake akampigia simu. Mume wake dereva bodaboda akampigia simu akamwambia leo na kuja kula pamoja chakula na wewe. Moja hiyo. Halafu kuna mtu nimemwagiza nyama kilo 1, 2 hiyo. Nimempa na hela 5,000 kwa ajili ya matumizi. Halafu usile chakula mpaka nirudi. Jamani haleluya. Jamani amina. Miaka 3 haijawahi kutokea.
Kupokea simu, akipokea simu unasemaje na wewe ongea haraka bwana, mimi na kazi. Hey, hiyo ndio simu ya mume wake. Lakini hiyo alipiga yeye. Na kweli alirudi wakala chakula pamoja. Akaja akatoa sadaka unga ndoo ya lita 10. Umejaa unga lita 10 yote imejaa na hela, akasema namshukuru Mungu. Nikamwambia hujamshukuru bado, hujamshukuru wewe. Tukaomba tena, maana siku 8 hazijaisha. Kumbuka ni siku ya 4. Tukaomba tena, tukaomba tena. Walikuwa wanataka kuuza kiwanja chao kimoja hakina wateja. Nikamwambia mnauza kiwanja kwa jina la Yesu. Wakapata mteja, maana nataka wabadilishe maeneo mengine. Nataka nikwambie kama tutaamua kufanya mambo sawa sawa na Mungu anavyotaka, sisi kufanikiwa ni lazima katika jina la Yesu. Anarudi nyumbani, mume wake akapata mteja, wakauza kile kiwanja. Hajawahi kupewa hela na mume wake hivi, hata 200,000 za kuhesabu kuweka mezani. Nataka nikwambie, baada ya maombi yale, tuko siku ya 7, mume wake anakuja na hela, anamwambia shika hizi 500,000 uende mkoani ukanunue kiwanja na hizi hapa utatumia, halafu nenda katafute nyumba yenye nafasi, tunakwenda kupanga. Mimi kubanana nimechoka pamoja na watoto wangu. Yule mama alipiga kelele akasema, Yesu nimekuona leo, kumbe upo, kumbe upo. Akalia kwa machozi ya furaha, kwani kwa sababu Bwana ametenda. Akaja kushukuru, akasema nashukuru tena. Siku nane nikasema bado hujamshukuru Mungu wewe. Mpaka siku nane ziishe, ni mpaka muhame hapo mnapokaa. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanakaa chumba kimoja, lakini ikawa kitoshi. Akimwambia tuhame, anakuambia kama vipi tuachane. Yaani unaambia tutafute nyumba ina nafasi, anakuambia tuachane. Lakini hapa Roho Mtakatifu akamwamuru kwa nguvu, wakahama, wakatafuta chumba na sebule cha maana kizuri. Tukamwona dada watu wanaanza kunenepa. Halafu ujauzito ukao ukai. Anaamka mara leo tumbo kubwa, mara kidogo tumbo hamna, mara si nini, mauzauza mengi yametokea hapo. Tukaingia kwenye maombi tena. Maana tumeshagundua njia. Akaingia kwa uaminifu, akaomba, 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 akajaa moto wa kutosha. Alipojaa moto wa kutosha, leo ninavyoongea wana mtoto ana miaka 2 naye mzima, anatembea, yuko vizuri. Baba aliwapa huyu wa mbinguni, huyu baba anajua kutoa vitu kwa watoto wake kama tukimuita kwa maana. Na leo nimemweka yeye ndiye kiongozi wa maombi pale kanisani kwa ajili ya kuwasaidia wengine waliochoka. Wewe kumbe inawezekana tatizo ni sisi tuko na mahali fulani hatujakaa sana Mungu. Pamoja na shule zingine nyingi. Kwa hiyo Mungu anaweza kufanya mambo makubwa ya kushangaza kama tukiamua. Kwa hiyo tumuombe Mungu atupe macho ya kuona. Wakorinto wa kwanza sura ya pili. Wakorinto wa kwanza sura ya pili. Kwanza sura ya pili. Tuanze ule mstari wa 10. Hata tuanze wa 6, tuanze wa 6 ndio mzuri. Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 6 hadi wa 15, nami nitasoma katika jina la Yesu. Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika. Bali twanena hekima ya Mungu katika siri ile, hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Maana kama wangalijua wasingemsulubisha Bwana wa utukufu. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona, wala sikio halikusikia, wala kuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna mambo ambayo tumeandaliwa sisi tunaompenda, tumeandaliwa. Wengine hawataona, ile siku kwa tumeona tutafanya kazi ya Bwana na baraka zitakuja kwetu katika jina la Yesu. Mstari wa 10, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya binadamu, bali yanayofundishwa kwa Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wala Mungu wala wa Mungu, Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Mstari wa 15, lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unapotaka kufanikiwa kwenye mambo ya Mungu, ikiwa wewe umeshamfahamu Mungu, usitafute kujulikana na watu. Amina. Usitafute kujulikana na watu.
Unapotaka kutoa sadaka yako ya maana, usitafute kujulikana na watu. Unaweza ukampitia mke wako kwa kumsimulia habari ya sadaka unataka kutoa. Kumbuka mke wako ana kazi nyingine pale kanisani, hana kazi ya utoaji. Mtoaji ni wewe. Ukimwambia utatoa. Na la umshirikishe kwa upendo akukubalie. Lakini pia kwa mke anaweza kawa sio kazi ngumu sana, kama wote mmeokoka mpo vizuri, lakini majirani, marafiki wengi wanasimulia marafiki zao. Jamani, nataka nikamtolee Mungu, nataka nikampe milioni 200. Ha! Wewe una kichaa wewe. Wewe mzima wewe kweli, mzima kweli wewe. Mzima wewe. Mungu amekaa kikao na wewe usiku. Ameongea na wewe, wewe una milioni 500. 200 tu 300 zinabaki kwako. Mungu amesema ukatoe. Uliyemwambia, kumbuka Yesu wa rohoni. Umemwambia mtu wa rafiki yako wa nje. Kumbuka unalomwambia atakuona ni mpuzi, kwa sababu kwa mtu ambaye hajaamini jambo hilo ni upuzi. Na ndio maana nataka kuwaombea sana na wala usiwalaumu, kwa sababu macho ya rohoni ni muhimu sana kwa mtu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Wewe hujawahi kufanya kitu mtu akakushangaa? Hujawahi kufanya kitu mtu akakushangaa hata kanisani? Kwa mfano mtu ukaanza kuimba sana, ukajaa Roho Mtakatifu, ukaanza kuomba sana. Siku moja tulikuwa tunaomba mambo ya kujaa Roho Mtakatifu haya. Tumeomba eti mimi nimekazana naomba. Nafungua macho, mtu amesimama hapa ananiangalia. Sasa mara ananishangaa jamani. Kumbe ananishangaa anasema hiki nini tena hiki? Yaani anaona kama nimechanganyikiwa hivi, kama siko sawa. Kumbe mimi naongea na Mungu wangu. Sasa unapoongea na Mungu wangu unajua sura inaweza kuharibika ikawa hivi na nini. Unajua kwa Mungu hakunaga uzuri, hakuna usmart wa duniani hapa. Kule kwa Mungu kule unakuwa upo kazini. Mzee wetu, mzee Mangungulu yule aliyehama yule ambaye yuko kule Vikuge kule. Anapoomba anataka watu wote wafumbe macho. Anasema napoomba upo kazini, naongea, napambana na shetani, nafikiri nacheka. Anakunja sura, na ikifika muda wa kulia yule mzee analia kweli. Ana miaka zaidi ya 70, lakini kwenye maombi analia yule mzee, analala mpaka chini. Na akisikia mtu anatengwa kanisani, yule mzee huwa anakuwa wa kwanza kulia. Kwa sababu anajua yule mtu anakabidhiwa duniani kama kwa shetani hivi. Kwa hiyo ni msiba. Hilo ni jitu la rohoni. Kwa hiyo mtu wa rohoni hatambuliwi na mtu, bali yeye anatambua yote. Jamani, haleluya. Yaani wewe utamjua rafiki yako wa rohoni, lakini wale wengine hawatakujua wewe, kwa sababu viwango vyako hawaingii. Kwa sababu muda wa kwenda kulala wewe unakwenda kwenye maombi. Muda wa kula wewe unafunga. Mnapishana. Sasa jamani, wewe unafungaje kwenye sherehe? Na vipimo vipo kwenye sherehe. Haya mabuffet haya yanatutesa. Kuku zimeziko hapo zimeiva, ziko safi, na watu wanajua kanga sasa hivi hatari. Halafu ndio kuna mfungo umetangazwa kanisani, mfungo. Sasa umeenda kwenye sherehe rafiki yako hawajui mambo ya kufunga. Hasa unasema umebaki peke yako. Sasa hapa nikifunga hapa unajua nitamwaibisha rafiki yangu. Ngoja nile tu leo nitalipa. Haya, mmeongea na Mungu kwamba utalipa? Umeongea naye au ni mawazo yako? Kwa tunahitaji Mungu sana atupe macho ya rohoni ya kuona sawa sawa na mahitaji yetu, ya kuona sawa sawa na mahitaji yetu. Na kama tutakuwa na macho ya rohoni, kuna mahitaji ambayo hatujayaona, tutayaona katika jina la Yesu. Tutawaona watu kule mtaani wanaohitaji sisi kuwafikia katika jina la Yesu. Hata leo ukitoka, wewe unapita mtaani, uwe na macho ya rohoni. Unapita nyumba hii unapunguza mwendo, unaangalia kidogo. Ukikuta mlemavu kule njiani unapita unamwangalia kidogo. Wengine wanaigiza. Mimi wanaoigiza siwapagi sadaka yoyote, mimi napita tu. Kuna watu wanaigiza. Nilimfuma mmoja gerezani kule Dar es Salaam kule mjini, kwenye kituo cha mwendokasi hapa nje hapo. Na baba mmoja anakunja miguu hivi. Nilimfuma mimi. Nikakaa pembeni hivi. Alipotaka kwenda kujisaidia, alisimama akatembea bwana. Huyu, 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 huyu. Kaenda kule, karudi. Aliposimama hapo, nikaona mkono ka, ka na mguu ka, na mguu ka, akarudi akakaa tena. Ha! Wewe nikasema huyu anachezea huyu. Kuna watu ambao wanahitaji mahitaji ya kweli. Huyu anatuletea, nikasema usimpe hata shilingi 100. Nini? Macho ya rohoni yanatusaidia. Unaweza kumwangalia mtu akasema huyu kweli anahitaji. Hapana, sio wote wanahitaji. Kuna mahali ambapo ukienda utaenda na Mungu. Jamani, amina. Kuna sadaka ambayo utatoa ukiwa umeongozwa na Mungu. Hiyo sadaka ina maana hata kama ni shilingi 50, kwa kuwa umetoa katika viwango vya mbingu, kubarikiwa kwako ni lazima katika jina la Yesu. Sababu Mungu hatembei kwenye wingi wala kwenye uchache, anatembea kwenye ukamilifu. Labda nirudie tena kusema hapo. Mungu hatembei kwenye wingi au kwenye vichache, anatembea kwenye ukamilifu. Jamani, haleluya. Ukamilifu. Ukiwa umekamilika, Mungu anakubariki kwa jinsi ya ukamilifu wako. Jamani, Bwana Yesu na apewe sifa sana. Tunapofikia mwishoni mwishoni, Kimoja na dakika 2, kitu kimoja tu, uwe tayari kwenda kufanya kazi ya Bwana. Ondoa maswali. Najua tumeokoka wote. Uwe tayari kwenda kufanya kazi ya Bwana, ondoa swali. Lakini pia uvae silaha zote za kazi. Kitabu cha Waefeso sura ya 6:11 mpaka ule mstari ule wa 18. Vaa silaha zote, utasoma mwenyewe taratibu. Hatuna muda wa kusoma hapa. Itakusaidia. Maana nataka twende tukatolee Mungu sadaka zetu. Itakusaidia. Uwe tayari, vaa silaha zote. Uwe muombaji. Uwe msomaji wa neno. Ishi maisha matakatifu. Kaa mbali na uovu. Jitenge na mambo ambayo Mungu hayataki. Kinywa chako kiokoke zaidi na zaidi. Baada ya hapo, msikilize Mungu anasema nini. Kule ambako anataka uende, nenda kafanye, na Mungu atakubariki na kuzidi katika jina la Yesu. Amen. Naomba usimame pale ulipo.